Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo katika shughuli zao za kutafuta biashara mchana, jioni mahesabu. Ila kwa wengi usimamizi mbaya wa biashara changa na ndogo ndogo kama zile za mama mboga, wauza matunda, wenye vibanda, wachuuzi na wenye maduka madogo vijijini ndio huwa mwanzo wa kutofanikiwa kwa biashara zao. Bidhaa husika huwa chache na wakati mwingine bei huwa ni ya kusuasua. Geoffrey Wamalu Wafula aliwazia njia bora ya kutumia teknolojia ya kisasa iliyo rahisi kuhakikisha kwamba biashara ndogo ndogo zinaendelea.
Wana fail juu ya poor management, wanashindwa mara wanaandika leo hapa, wanaandika somewhere else, then wana confuse. But for this one ita keep your record.
Akabuni programu ya EazySell, programu ya simu za rununu isiyohitaji mtandao na ya bure inayowapa wafanyabiashara wadogo uwezo wa kupata ripoti za biashara zao kila wanapouza chochote kila siku. Unachohitaji ni simu ya rununu iliyo na uwezo wa kupakua programu hii. Mara ya kwanza kuitumia utahitajika kusajili jina la biashara yako. Kisha unaongeza majina ya bidhaa zote unazouza, idadi na bei ya kila unachouza. Baada ya hayo, biashara yako inageuka ya kidigitali. Unaweza kufahamu kile kinachojiri kupitia simu yako popote ulipo.
But the end of the day, zenye zitakuwa zimebaki kwa app ita reflect exactly what yenye iko kwa stock.
Mnunuzi anapofika, unabonyeza namba yake ya simu kwenye programu hii, kisha unaanza kumuuzia. Kila anachonunua unabonyeza kwenye simu. Mwisho wa siku, juma na mwezi, unaweza kufahamu ni bidhaa gani unazouza sana.
Onyesha sales report, itakuonyesha number of customers umeserve, itakuonyesha the most busiest time, actually itakuonyesha best selling items.
Programu hii humpa muuzaji onyo wakati bidhaa fulani zinapopungua na pia humshauri kuhusu jinsi ya kuwekeza, na haikuruhusu kutumia zaidi ya asilimia 20 ya faida yako, huku asilimia 80 ya faida ikikushauri kuweka kama akiba.
Guide hawezi kula pesa yenye umeweka kwa stock, unaona? Hii itabaki constant. So kwa hii profit ndio utatumia, hii yenye umesave ndio utatumia ku expand your business.
Ni suluhu kwa wamiliki wa maduka walioajiri wafanyikazi, maana si lazima uwepo dukani kila wakati. Mhudumu anapouza kupitia simu yako popote ulipo, utafahamu alichouza.
Itakuwa na track each and every record, and each and every transaction itakuwa na make.
Naye mnunuzi hupokea risiti ya kidigitali kupitia ujumbe mfupi inayoonyesha orodha ya bidhaa alizonunua na jumla ya ada.
Wakati mimi nitamaliza my transaction, So long as tu ni press sell, itakutumia receipt automatically.
Ikiwa umemtuma mtoto dukani, atakaponunua bidhaa utapata ujumbe wa kila alichonunua, bei na baki alilopewa. Sasa wafanyabiashara wadogo wadogo akiwemo mama muuza mboga hawana wasiwasi wa kufahamu faida walionayo, manake kutokana na programu hii wanaweza kupata matokeo yote ya biashara yao pamoja na mahesabu. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.